Zoezi hilo la kuchangia damu kwa hiari limefanyika katika Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro MUM na kuhudhuriwa na wanafunzi wa vyuo mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Mzumbe na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, lengo likiwa ni kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wahitaji.
Naam, sisi kama serikali ya wanafunzi kwanza kabisa tunashukuru na tunazidi kuwakaribisha vyuo jirani vikiwepo Mzumbe na SUA ambavyo leo hii wameweza pia kujumuika nasi katika chuo chetu cha Waislamu Morogoro katika zoezi hili hili la uchangiaji damu. Tutazidi kushirikiana na serikali yetu pendwa ya Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha tunazidi kuchangia kitu katika benki ya damu salama.
Kwa azma yetu sisi kwa ni kuokoa maisha kwa kuwachangia wale wenye uhitaji walau kwa ajili ya kupunguza vifo vinavyotokana na sababu hiyo, lakini ikiwa ni kuendelea kuwashawishi na kupeleka ujumbe kwa Watanzania na wazalendo wengine kuwa na moyo wa kujitoa kwa ajili ya uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha wengine.
Kilichotusukuma sisi katika kuchangia damu siku hii ya leo ni utu, ambapo tunasaidia kuokoa maisha ya binadamu ambao wana uhitaji wa damu, ikiwemo wamama wajawazito pia na wengine wanaopata ajali mabarabarani huko.
Hamna kiwanda ambacho kinatengeneza damu duniani. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama jamii, kama vijana, kama wasomi kujitolea kwa ajili ya kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu na kuokoa maisha yao.
Siku ya maadili duniani hapa nchini Tanzania imeadhimishwa kwa namna mbalimbali ikiwemo utoaji wa elimu kuhusu maadili, utunzaji wa mazingira, kupinga vitendo vya rushwa na unyanyasaji wa kijinsia, sambamba na zoezi la kuchangia damu kwa hiari, kama anavyobainisha katibu msaidizi mkuu wa Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda ya Mashariki.
Sisi kama watu wa taasisi za utawala bora, kwa maana ya Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga, tumeanzisha klabu za wapinga rushwa na klabu za maadili, wanaita jumuiya za wapinga rushwa na jumuiya za maadili katika ngazi hizi. Lengo letu ni kufikisha ujumbe na kuwa train vijana hawa ambao ni viongozi watarajiwa kujifunza kuwa tayari kujitoa wakati wote kama viongozi na watumishi wa serikali. Kwa hiyo kama namna mojawapo ya kupeleka somo, tumeona tu site eneo hili. Tumekuwa tukifanya katika vyuo vingine kama SUA, Jordan na Mzumbe, lakini kwa mwaka huu tukasema tupeleke upendo kwa wenzetu wa MUM, kwa sababu pia walikuwa tayari kama wanachama wa jumuiya za maadili na wapinga rushwa kushiriki kampeni hizi na kuyaishi maadili kwa namna ya kusaidia walio wahitaji.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limo wa Mahaasin TV.